Kilio changu mimi kusoma kwa wanangu tu ndio kilio kilichonileta hapa kikubwa, na huduma za watoto. Akina baba wanatutelekeza na watoto. Umemwacha mke, haujamwacha mtoto. Kama umemwacha mke, watoto wahudumie kama kawaida, kwa sababu watoto wanasoma na mimi sina kazi, sina bazi, nipo tu mama wa nyumbani. Na mtoto mmoja anasoma form 4 mwaka huu anamaliza, na mwingine anasoma darasa la 7 mwaka huu anamaliza. Kwa maana hiyo wote mwakani anatarajiwa waende kusoma, na mimi sina uwezo wa kuwasomesha.
Mimi mwanangu alipata ujauzito mwezi mmoja, mwanaume akamkimbia. Kwa hiyo yule mtoto tumelea mimi na babu yake. Babu yake saa hizi amelemaa miguu, hatuna uwezo. Kwa hiyo nilikuwa naomba huyo baba yake huko aliko, maana mtoto yuko form 3 sasa hivi, toka mimba mwezi mmoja. Kwa hiyo huyo baba yake naomba huko aliko, kwa sababu mtoto ana akili, naomba msaidie kusomesha. Namshukuru huyu Makonda, tena Mungu ambariki, nasema asante kutuita sisi hapa.
Ni mama mwenye watoto watatu. Katika hao watoto watatu, mmoja nimezaa na mwanamume mwingine na wawili Kulwa na Doto nimezaa na mwanamume mwingine tofauti. Ila huyu mwanangu wa kwanza, sababu mpaka nikafanya kuzaa na wanaume wawili tofauti, baba yake alinitelekeza akiwa mtoto na miaka 3. Baada ya kunitelekeza nikabahatika kupata mwanaume mwingine, nikazaa naye watoto Kulwa na Doto. Baada ya kuzaa watoto Kulwa na Doto, yule mwanaume alivyosikia na watoto wengine akaja akachukua mtoto wake. Alivyomchukua akaondoka naye kwake. Baada ya kukaa naye mtoto akaumwa, akaja akanibwagia kwangu. Nimemuuguza yule mtoto mpaka akapona. Kwa hiyo toka nilivyomchukua kwake ana miaka 3 mpaka sasa hivi huduma sijui. Na huyu nilozaa naye Kulwa na Doto anahudumia, lakini sivyo ipasavyo, kwa sababu ni mwajiri wa serikali, mwalimu wa shule ya msingi Kinondoni Mkwajuni. Napenda kutoa shukrani kwa mkuu wetu wa mkoa kutuita kina mama tunaopata shida katika maisha.
Nimetelekezwa watoto wakiwa na miezi 3 katika chumba. Mwanaume kaenda kupanga chumba sehemu nyingine. Kwa hiyo sina hela ya kula, nimehifadhiwa tu kwa watu, sina kazi, na fongo za watu ndo napata hela kula na watoto. Namshukuru Makonda kwa kutupa fursa hii, tumechoka kunyanyasika wanawake. Nimekuja tangia saa 11. Mategemeo yangu nataka msaada kutoka kwa watoto wangu ili watoto bado wadogo hawana nguo, hawana sehemu nzuri pa kulala. Nimehifadhiwa tu na majirani.
Siku ya leo mimi sikupata usingizi, nilikuwa naona nachelewa, hata gari nilikuwa naona nachelewa kufika hapa Boma. Kwa hiyo nilivyoshuka hapa mimi nimekuja mbio, natelekezwa na mwanangu, kula nijue mwenyewe, kila kitu nikijue mwenyewe. Maisha sasa hivi maisha ni hatarishi kwa kusema kweli. Leo nina mtoto wangu mwenyewe nipo hai, ninahangaika kama hivi. Kesho mimi nimekufa, mwanangu atakuwa si mtoto wa mitaani. Kwa hiyo namshukuru mkuu wa mkoa mpaka hatua hii tulipofikia, japokuwa hajafika, lakini ile kutukumbuka tu wanawake siku ya leo nimefurahi sana tena sana tena sana. Na nawaambia wanaume uko aliko waache kututia mimba na kutukimbia, kwa sababu starehe tunafanya wote, afu mtoto anakuachia wewe peke yako, anakuambia wewe mama ndio unayejua mwenyewe mtoto wako, ni mwangalie huyu mtoto. Mimi sikuzaa peke yangu na wala sikuzaa na mzazi wangu, nimezaa na watu wapata starehe wote, leo unanikimbilia mimi na mtoto wangu. Kujibu majibu yanakuumiza nafsi yako, sio siri. Yaani nina dukuduku, ninatamani hata ningemkamata nikamkabua aone na yeye uchungu wa maisha.
Tumesikia kwenye vyombo vya habari mbalimbali kwamba tuje tuliotelekezwa na watoto. Mimi ombi langu anisaidie yule mwanamume amtunze mtoto wake, na sina uwezo wa kununua dawa, sina biashara yoyote. Kwa hiyo namshukuru mkuu wa mkoa. Mimi nilijua nimewahi, nimekuja hapa toka saa 12, kumbe wala sijawahi, kuna watu wamelala hapa. Kwa hiyo namshukuru sana, Mungu ambariki mkuu wa mkoa kwa kuleta hili, maana tunanyanyasika wanawake, tumeisusia watoto wanapokuwa wakubwa wanawataka wawahudumie, tunateseka, tunaumia. Tunaumia wanawake. Tunamshukuru Mungu kwa kuleta hili. Nateseka na mtoto ni mkubwa na mnyanyua, ni mgonjwa, siku 3 hajitambui. Mwenzangu niletee hata dawa, mnunulie mtoto dawa, hakuna chakula, hamna, sina jinsi yoyote, ninachanganyikiwa, nasaidiwa na ndugu kakaangu mwenye uchungu na mimi ndo ananisaidia. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ile aliloleta, namshukuru Mungu ambariki, aendelee hivyo hivyo kutusaidia sisi.